Naitwa Wallace Mayunga, natoka taasisi ya Focus on Tanzania. Ni mkurugenzi mtendaji. Kimsingi tuliona jambo hili la uchaguzi wa serikali za mitaa lilikwenda kutokana na kanuni za kimataifa na kitaifa. Kwa hiyo lilifuata misingi inayotakiwa kufanyika katika uchaguzi wowote katika nchi ya kidemokrasia. Yako mambo mengi yanayofanyika katika haki ya uchaguzi, yani electoral justice, ambayo yanafanyika kwa watu tofauti tofauti na katika ngazi mbalimbali. Katika chaguzi, ziko chaguzi katika serikali za mitaa, lakini pia uchaguzi katika ngazi za serikali kuu, yani madiwani, wabunge na rais. Nina zaidi ya miaka 30 ya kushiriki katika uchaguzi. Maana yake nimeshiriki uchaguzi wa chama kimoja, nimeshiriki chaguzi zote za vyama vingi toka Tanzania iingie kwenye mfumo wa vyama vingi toka mwaka 95 wakati tunafanya uchaguzi wa kwanza. Na mimi labda ningependa pia niliweke wazi hili kwamba isionekane kwamba uchaguzi ulikuwa sio huru na wa haki kwa sababu ya mtu mmoja au kakundi kadogo kwenda kinyume na misingi ya uchaguzi. Kwa sababu misingi ya uchaguzi imejikita kwenye mifumo. Kama mifumo ilikuwa vizuri, ilikuwa wazi kwamba milango ilikuwa wazi kushiriki kila mtu, kila mwananchi, kila chama cha siasa, na vilishiriki. Kwa maana nyingine ni kwamba ushiriki ni huru na kulikuwa na usawa kwa sababu sheria na kanuni zilizowekwa. Kwa hiyo swala la kwamba labda haya malalamiko yalikuwa yanazungumzwa hapa, tumeona kwenye vyombo vya habari, mara hapa pamefanya hivi, mara pamefanya hivi, kama hili jingine kwamba labda karatasi zinakuwa zimetengenezwa mapema kwenye kituo fulani na zikaonekana kweli zimetengenezwa mapema. Si vitu ambavyo tunavichukulia kuathiri uchaguzi. Uchaguzi kama ulikuwa ni una uhuru, ulikuwa na usawa, unabaki vile vile. Hizi zinabaki, wazungu wanaita irregularities, vikinyume kinyume hivi, watu wanakwenda kinyume kinyume tu za hizo regularities, kwa sababu irregularity maana yake ni kinyume cha regularity, kwamba regulation inasema hivi, lakini wewe umeirregular, maana yake umeitengeneza, umeizungusha zungusha ionekane haina maana ili wewe ikufae binafsi. Tulichokuwa tunajaribu kukiangalia ni kama uchaguzi huu ulifuata kanuni za kimataifa na za kitaifa, lakini pia kama washiriki walijikita katika maadili ya uchaguzi wenyewe. Kwa hiyo mwisho kabisa, baada ya kuangalia ile miegemo, uhuru wa uchaguzi huru na wa haki, uchaguzi ulio huru sio wa haki, uchaguzi wa haki lakini hauna uhuru, lakini pia tumeangalia uchaguzi ambao labda kwa namna moja au nyingine uliharibika, kwa sababu ulifall into shambles, wazungu wanasema kwamba hata kura hazikuhesabiwa. Kwa hiyo tulipokuwa tunaangalia hivyo, tulikuwa tunatafuta sentence ambayo tutaitoa kutokana na huo uchambuzi wetu. Kwa hiyo uchambuzi wetu unaonyesha kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa wa Tanzania mwaka 2024 ulikuwa huru na ulikuwa na usawa. Kwa hiyo vijana ningewasihi sana, hao vijana wengine wanatumiwa tu na watu wanawapa 200 200, waambia ingieni barabarani, zungumzeni kwamba uchaguzi haukuwa huru na haki. Hapana, lazima tuiangalie misingi yenyewe, lakini pia lazima tuangalie uhuru na usawa wa uchaguzi katika mifumo yote ya uchaguzi tulionayo hapa nchini.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.